Tabora, karibu Toronto.
Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI kituo cha Tumbi manispaa ya Tabora wakishirikiana na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO mkoa wa Tabora chini ya mwamvuli wa programu ya Zunguka na Mama Samia imeendesha mafunzo ya bidhaa za kibiashara kwa wanawake wenye miradi mbalimbali ili kuwajengea uwezo wa kilimo, ufugaji, uchakataji na utengenezaji wa bidhaa zao ziwe na tija kiuchumi. Baadhi ya washiriki Esther Lema, Mary Jonathan na Ashura Mwazembe wanaeleza kuwa na tija kwao hasa nyakati hizi za biashara za ushindani.
Kabla ya haya mafunzo nilikuwa sielewi chochote kuhusu kilimo. Tulikuwa tunalima kienyeji. Kama mama hana elimu ni ngumu sana kutoka nje kwenda kujifunza.
Niwashukuru tu taasisi ya wanawake uchumi na viwanda WAUVI kwa sababu wametuona wanawake mtaani, nyumbani tulivyokuwa tumekaa manyumbani kama magolkipa, tumekuja kujifunza mengi na mengineyo ambayo yatatukomboa sisi kama wanawake kiuchumi.
Kwanza tutajiajiri sisi na pili tutaajiri wengine, kwa sababu kazi tutakayoenda kuifanya itakuwa ni kubwa, sio kazi ndogo. Mfano tunaenda kuzalisha sabuni. Kwa hiyo lazima tutaweka ajira ya watu 20 mpaka 30 mpaka 50. Tujitokeze kwenda kuunda vikundi, tuweze kufungua viwanda mbalimbali na shughuli za pamoja.
Samuel Niligwa kutoka SIDO na Kasimu Masibuka wa TARI kituo cha Tumbi Tabora ni wakufunzi, wanabainisha kilichowasukuma kutoa mafunzo haya.
Sisi kama SIDO tumechukua jukumu hilo la kuwafundisha sasa ni nini wafanye ili wafikie malengo yao kwenye viwanda. Hii ni pamoja na kuwafundisha ujasiriamali, kwa mfano ufugaji wa kuku ambao unaweza kuleta tija nyingi au kubwa kwa mara moja, na wakaondokana na shida ya umaskini na pia wakajenga uchumi wa nchi hii ya Tanzania.
Tunajua kabisa uzalishaji wa mafuta kwa sasa serikali inajitosheleza kwa asilimia 40 tu, wakati asilimia 60 ya mafuta yanaagizwa kutoka nje. Kwa hiyo kikundi cha WAUVI kikichukua fursa ya kuzalisha mafuta haya ya mawese na alizeti ni sehemu mojawapo ambayo itawezea kuwajengea uwezo kwa kuwapatia kipato na kuwapa ajira katika vikundi hivyo vya wanawake, vijana na wanawake wanaojiajiri katika shughuli za kiuchumi.
Habiba Liangite ni mkurugenzi wa taasisi ya wanawake na uchumi wa viwanda WAUVI, pia ni mratibu wa mafunzo. Anaeleza lengo, huku afisa maendeleo ya jamii manispaa ya Tabora Tumaini Mgaya akiwahakikishia kuvisaidia vikundi hivi ili vijikwamue kiuchumi.
Mafunzo haya yanaitwa Zunguka na Mama Samia Program ambayo yamedhaminiwa chini ya Wizara ya Viwanda, Uwekezaji na Biashara ili kuweza kuwajengea uwezo wajasiriamali katika kutengeneza bidhaa zao ziwe zenye ubora zaidi, lakini ziendane na ushindani wa kimasoko.
Kwa bado tunaendelea kuwashika mikono, na hapo sio ukomo wetu. Sisi tunatamani twende mbele zaidi. Kwa hiyo ni juhudi zenu tu. Kwa hiyo naombeni mama zangu, naombeni kina mama wenzangu, hii fursa tuliopewa tuitumie vizuri. Tunapopata changamoto, ofisi zetu ziko wazi, ofisi ya mkurugenzi iko wazi, mjeni mseme changamoto zenu ili mkurugenzi aone jinsi gani atazitatua, lakini lengo kuona tunafanya nini, tunasonga mbele.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.